Mungu wa Abednego, Mungu wa Shadraka, kweli mwenye uwezo, katembea na wao kwenye tanuli la moto, kwa kuabudu Mungu wa kweli. Vivyo hivyo ndugu yangu, Bwana hatatembea nawe wakati uko kwenye shida, atasimama na wewe wakati adui wa kukimbiza. Bwana hatakuwa kiongozi wako umo daima. Haleluya, hosana. Kwa sababu ya maombi na imani nitashinda. Kwa sababu ya maombi na imani nitashinda. Kwa sababu ya maombi na imani nitashinda vita vyote vya mwovu yu shetani. Tumwabudu Mungu wa kweli, mwenye nguvu na uwezo wa kupangua mipango yote ya giza iliyopangwa juu yetu. Pia kumbuka, anasema nitawasambaratisha adui zenu wote, kweli kwa njia saba. Tumwabudu Mungu kwa imani wakati wa dhiki, Jehova Shama atakuwa kiongozi wako, atakulinda na kukuongoza milele daima. Kwa sababu ya maombi na imani nitashinda. Kwa sababu ya maombi na imani nitashinda. Kwa sababu ya maombi na imani nitashinda vita vyote vya mwovu yu shetani. Kimbia kwake Yesu ukajifiche hapo. Kimbia kwake Yesu ukajifiche hapo. Kimbia kwake Yesu ukajifiche hapo. Kuna ulinzi na amani tele. Kumbuka Ibrahimu na mke wake Sara, walikimbia wakajificha hapo, walishuhudia wakajua kweli kunaye Yesu aliye hai. Kimbia kwake Yesu ukajifiche hapo. Kimbia kwake Yesu ukajifiche hapo. Kimbia kwake Yesu ukajifiche hapo. Kuna ulinzi na amani tele. Huu ni wakati wa kuangamia. Bwana Yesu uweze kuturehemu, ndugu tukimbie tukajifiche hapo, kuna ushindi na baraka tele. Kimbia kwake Yesu ukajifiche hapo. Kimbia kwake Yesu ukajifiche hapo. Kimbia kwake Yesu ukajifiche hapo. Kuna ulinzi na amani tele. Kumbuka Rahabi mwenye dhambi nyingi, siku ilifika akakimbia hapo, japo walikuwa mwenye dhambi nyingi, alitubu na akasamehewa. Kimbia kwake Yesu ukajifiche hapo. Kimbia kwake Yesu ukajifiche hapo. Kimbia kwake Yesu ukajifiche hapo. Kuna ulinzi na amani tele. Kaka yangu, huu ni wakati wako.
Yesu ukajifiche hapo, kuna ulinzi na amani tele. Kimbia kwake Yesu ukajifiche hapo. Kimbia kwake Yesu ukajifiche hapo. Upate miujiza ya milele. Upate miujiza ya milele. Shujaa wangu ni Yesu. Ni Yesu. Rafiki yangu ni Yesu. Ni Yesu. Yesu anaponya. Anaponya. Yesu anabariki. Abariki. Yesu anaokoa. Anaokoa. Jina lake Yesu kweli lenye nguvu. Jina lake Yesu kweli lenye nguvu. Ndugu tuinuke tumwabudu Jehova Shama. Ndugu tuinuke tumwabudu Jehova Shama. Kaka tuinuke tumwabudu Jehova Shama. Kaka tuinuke tumwabudu Jehova Shama. Bwana nibariki adui washangae. Bwana nibariki adui washangae. Mbikaile na ngakusungia na ngakwonia maundu manene na me vinya utamesi. Yehova nukwasya. Mathinani maku mwendwa ndumuthoche Yesu, na wimuvoya akutongoesye. Mathinani maku mwendwa ndumuthoche Yesu, na wimuvoya akutongoesye. Yovu niwamũthokisye Yesu mathinani make, indi niwonie ukilyo munene. Yehova ndamusana cha methoni make, indi amwathimie amaitha masenga. Mathinani maku mwendwa ndumuthoche Yesu, na wimuvoya akutongoesye. Mathinani maku mwendwa ndumuthoche Yesu, na wimuvoya akutongoesye. Mwendwa ila ukuteswa ni Satani nzino imwa, ndumuvoye Yesu akutongoesye. Amaitha maku mokite na nzia mwanza, ndumuvoye Yesu aungame naku. Mathinani maku mwendwa ndumuthoche Yesu, na wimuvoya akutongoesye. Mathinani maku mwendwa ndumuthoche Yesu, na wimuvoya akutongoesye. Walika mathina ni ndumwikwatye Yesu, na wivoya akutongoesye. Yehova nukwasya ngaungama naku ila winzocha mathinani maku. Mathinani maku mwendwa ndumuthoche Yesu, na wimuvoya akutongoesye. Mathinani maku mwendwa ndumuthoche Yesu, na wimuvoya akutongoesye.
Akipitia mahali mambo yabadilika pia, akipitia mahali atenda miujiza. Kumbuka alipokutana na kipofu humo njiani, aliweza kumpa kuona kwa kutumia miujiza yake. Kweli akipitia mahali mambo yanabadilika, kweli akipitia mahali mambo yanabadilika. Yesu akipitia mahali mambo yabadilika pia, akipitia mahali atenda miujiza. Yesu akipitia mahali mambo yabadilika pia, akipitia mahali atenda miujiza. Ndugu yangu, umeteseka sana kweli kwa muda mrefu kwa waganga, ulienda kwa wachawi, ulienda kanisani, uliombewa, hujawahi pata usaidizi. Ndugu yangu, mwite Yesu na mambo yatabadilika. Ndugu yangu, mwite Yesu na mambo yatabadilika. Yesu akipitia mahali mambo yabadilika pia, akipitia mahali atenda miujiza. Yesu akipitia mahali mambo yabadilika pia, akipitia mahali atenda miujiza. Bwana anasema niiteni na nitaitika, kwa kuwa masikio yangu kweli si mazito kiasi hawezi sikia sauti ya wanawake. Pia mikono yake kweli si mifupi kiasi hawezi akanyosha na kuweza kutubariki, lakini dhambi zetu ndizo zinatutenga naye, lakini dhambi zetu ndizo zinatutenga naye. Ndugu, kuja utubu kweli na utasamewa. Ndugu, kuja utubu kweli na utasamewa, ili uweze kumuita Yesu mambo yabadilike, ili uweze kumuita Yesu mambo yabadilike. Yesu akipitia mahali mambo yabadilika pia, akipitia mahali atenda miujiza. Yesu akipitia mahali mambo yabadilika pia, akipitia mahali atenda miujiza. Kaka yangu, umemwita Yesu kweli kwa muda mrefu, usichoke kumlilia, maana atakujibu majibu yake huja polepole kweli kama miujiza. Yesu akipitia mahali mambo yabadilika pia, akipitia mahali atenda miujiza. Yesu akipitia mahali mambo yabadilika pia, akipitia mahali atenda miujiza. Kwa sababu ya maombi na imani nitashinda, kwa sababu ya maombi na imani nitashinda, Tembea nawe wakati uko kwenye shida, atasimama na wewe wakati adui wa kukimbiza. Bwana hatakuwa kiongozi wako umo daima. Haleluya, hosana. Kwa sababu ya maombi na imani nitashinda. Kwa sababu ya maombi na imani nitashinda. Kwa sababu ya maombi na imani nitashinda vita vyote vya mwovu yu shetani. Tumwabudu Mungu wa kweli, mwenye nguvu na uwezo wa kupangua mipango yote ya giza iliyopangwa juu yetu. Pia kumbuka anasema, nitawasambaratisha adui zenu wote kweli kwa njia saba. Tumwabudu Mungu kwa imani wakati wa dhiki, Jehova Shama atakuwa kiongozi wako, atakulinda na kukuongoza milele daima. Kwa sababu ya maombi na imani nitashinda. Kwa sababu ya maombi na imani nitashinda. Kwa sababu ya maombi na imani nitashinda vita vyote vya mwovu yu shetani. Kimbia kwake Yesu ukajifiche hapo. Kimbia kwake Yesu ukajifiche hapo. Kimbia kwake Yesu ukajifiche hapo. Kuna ulinzi na amani tele. Kumbuka Ibrahimu na mke wake Sara, walikimbia wakajificha hapo, walishuhudia wakajua kweli kunaye Yesu aliye hai. Kimbia kwake Yesu ukajifiche hapo. Kimbia kwake Yesu ukajifiche hapo. Kimbia kwake Yesu ukajifiche hapo. Kuna ulinzi na amani tele. Huu ni wakati wa kuangamia. Bwana Yesu uweze kuturehemu, ndugu tukimbie tukajifiche hapo, kuna ushindi na baraka tele. Kimbia kwake Yesu ukajifiche hapo. Kimbia kwake Yesu ukajifiche hapo. Kimbia kwake Yesu ukajifiche hapo. Kuna ulinzi na amani tele. Kumbuka Rahabi mwenye dhambi nyingi, siku ilifika akakimbia hapo, japo walikuwa mwenye dhambi nyingi, alitubu na akasamehewa. Kimbia kwake Yesu ukajifiche hapo. Kimbia kwake Yesu ukajifiche hapo. Kimbia kwake Yesu ukajifiche hapo. Kuna ulinzi na amani tele. Kaka yangu, huu ni wakati wako, umuite Yesu katika shida zako. Umeteseka miaka nenda rudi, mwite Yesu upate miujiza. Kimbia kwake Yesu ukajifiche hapo. Kimbia kwake Yesu ukajifiche hapo.
na wimuvoya akutongoesye. Yovu niwamũthokisye Yesu mathinani make, indi niwonie ukilyo munene. Yova ndamusonokya methoni make, indi amwathimie amaitha masenga. Mathina maku mwendwa ndumuthokye Yesu, na wimuvoya akutongoesye. Mathina maku mwendwa ndumuthokye Yesu, na wimuvoya akutongoesye. Mwendwa ila ukuteswa ni Satani nzino imwa, ndumuvoye Yesu akutongoesye. Amaitha maku mokite na nzia mwanza, ndumuvoye Yesu aungame naku. Mathina maku mwendwa ndumuthokye Yesu, na wimuvoya akutongoesye. Mathina maku mwendwa ndumuthokye Yesu, na wimuvoya akutongoesye. Walika mathina nindumwikwatye Yesu, na wivoya akutongoesye. Yova nukwasya ngaungama na kuwila, ila winthokya mathinani maku. Mathina maku mwendwa ndumuthokye Yesu, na wimuvoya akutongoesye. Mathina maku mwendwa ndumuthokye Yesu, na wimuvoya akutongoesye. Indi ngali yakwa mwendwa ni mumantha Yova, na maundu makwa ni maiya iulu wake. Ula wika maundu manene la matamanthika, na maingi mausenyo matatalika. Mathina maku mwendwa ndumuthokye Yesu, na wimuvoya akutongoesye. Mathina maku mwendwa ndumuthokye Yesu, na wimuvoya akutongoesye. Mathina maku mwendwa ndumuthokye Yesu, na wimuvoya akutongoesye. Mathina maku mwendwa ndumuthokye Yesu, na wimuvoya akutongoesye.
Yesu akipitia mahali mambo yabadilika pia, akipitia mahali atenda miujiza. Kumbuka alipokutana na kipofu humo njiani, aliweza kumpa kuona kwa kutumia miujiza yake. Kweli akipitia mahali mambo yanabadilika, kweli akipitia mahali mambo yanabadilika. Yesu akipitia mahali mambo yabadilika pia, akipitia mahali atenda miujiza. Yesu akipitia mahali mambo yabadilika pia, akipitia mahali atenda miujiza. Ndugu yangu, umeteseka sana kweli kwa muda mrefu kwa waganga, ulienda kwa wachawi, ulienda kanisani, uliombewa, hujawahi pata usaidizi. Ndugu yangu, mwite Yesu na mambo yatabadilika. Ndugu yangu, mwite Yesu na mambo yatabadilika. Yesu akipitia mahali mambo yabadilika pia, akipitia mahali atenda miujiza. Yesu akipitia mahali mambo yabadilika pia, akipitia mahali atenda miujiza. Bwana anasema niiteni na nitaitika, kwa kuwa masikio yangu kweli si mazito kiasi hawezi sikia sauti ya wanawake. Pia mikono yake kweli si mifupi kiasi hawezi akanyosha na kuweza kutubariki, lakini dhambi zetu ndizo zinatutenga naye, lakini dhambi zetu ndizo zinatutenga naye. Ndugu, kuja utubu kweli na utasamewa. Ndugu, kuja utubu kweli na utasamewa, ili uweze kumuita Yesu mambo yabadilike, ili uweze kumuita Yesu mambo yabadilike.
Yesu akipitia mahali mambo yabadilika pia, akipitia mahali atenda miujiza. Yesu akipitia mahali mambo yabadilika pia, akipitia mahali atenda miujiza.
Kaka yangu, umemwita Yesu kweli kwa muda mrefu, usichoke kumlilia, maana atakujibu majibu yake huja polepole kweli kama miujiza.
Yesu akipitia mahali mambo yabadilika pia, akipitia mahali atenda miujiza. Yesu akipitia mahali mambo yabadilika